Taarifa zote tayari zimeshakwisha kuchujwa na zinakufikia wewe popote pale ambapo uliko. Kampuni ya GSM ambayo imekuwa karibu zaidi na klabu ya soka ya Yanga na wamekuwa wakitekeleza mambo mengi zaidi, na kimsingi yote yamekuwa na msaada ama yana lengo la kuweza kuleta maendeleo ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Sasa good news ni kwamba GSM wataendelea kuweza kuongeza bonus kwa maana ya zile fedha kwa ajili ya kuweza kuongeza motisha kwa timu ama kwa wachezaji kuweza kujituma. Lakini pia taarifa nyingine nzuri zilizopo ni kwamba kampuni hiyo wamepanga kuweza kuwaongezea mishahara wachezaji pamoja na marupurupu mengine pamoja na posho kila ambapo watakuwa wakishinda mechi zao ama kila michezo ambayo watakuwa wakiicheza na kuweza kupata matokeo ya ushindi. Uko wapi? Nikukaribisha kupitia hapa Voice Kitaa TV, unga tela kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini asante kama tayari ushakwisha kufanya hivyo na unaendelea kuweza kupatiwa taarifa zote ambazo zimeendelea pia kuweza kupenyezwa, na sisi tukizipata basi kazi yetu ni moja tu, kuweza kuhakikisha tunakuletea na wewe uweze kufahamu ama uwe moja kati ya wale ambao watakuwa wanafahamu ni kipi ambacho kinaendelea kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Nani ambaye afahamu kuhusiana na yale ambayo GSM wanayafanya kwa klabu ya soka ya Yanga, yote akiwa na lengo moja tu la kuweza kuhakikisha kwamba klabu hiyo inapaa na kuwa kati ya klabu ambazo zitakuwa na heshima zaidi. Sisemi kwamba haiheshimiki, nasema kwamba itakuwa na heshima zaidi. Maanake ni kwamba ile heshima ambayo wanayo Yanga kwa hivi sasa inazidi kuongezwa ama inazidi kuweza kuongezeka, huku GSM wakiwa wanahakikisha kwamba gurudumu hilo linakwenda sambamba na kile ambacho mashabiki na wapenzi wa timu hiyo wanakihitaji kwa wakati huu. Wamekuwa wakifanya mengi zaidi, na siku hivi za hivi karibuni zimepita kama siku kadhaa tu toka walivyoweza kuzindua rasmi mchakato wa kuelekea katika mabadiliko ya uendeshaji wa klabu hiyo kutoka katika mfumo ambao walikuwa wanautumia, nazungumzia mfumo wa uendeshaji wa wanachama na kuingia katika mfumo wa uwekezaji wa kisasa kwa maana ya hisa. Tayari walishakwisha kuweza kuzinduliwa na Yanga wameingia mkataba na La Liga wakishirikiana pamoja na GSM. Nafikiri taarifa hizi zimekuwepo kwa juma zima lililopita ama mwishoni mwa juma, zilichukua hatamu sana. Kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri. Yote hayo ni kupitia GSM ambayo imekuwa ikihakikisha kwamba kila kitu kinatakiwa kwenda kwenye mstari ambao ni nyoofu zaidi. Sasa Yanga unaweza kusema kwamba njaa ndo basi tena, kwani GSM ambao ni wadhamini pamoja na viongozi wa klabu hiyo ya Yanga wameahidi wachezaji wao kuweza kuwalipa mishahara kwa wakati, huku pia kukiwa na ongezeko la marupurupu pamoja na posho kila watakapokuwa wakishinda ama kila ambapo watapata matokeo ya ushindi kwenye michezo ambayo Yanga watakuwa wanaicheza. Kumbukumbu ziko vizuri, walikuwa wakipewa kiasi cha shilingi milioni 10, ile ilikuwa ni kama motisha. Kwa hiyo huenda zile milioni 10 ambazo GSM walikuwa wakizitoa kuna uwezekano zikaja kuongezeka ama wakaziongeza zaidi ya kile ambacho walikuwa wanakitoa. Na hizi taarifa ambazo ninakueleza ni kwamba ni maafikiano ambayo iliweza kuweza kuafikiana katika kikao baina ya mabosi pamoja na wachezaji ambacho kilifanyika juzi jioni kwenye uwanja ambao wanaotumia wa mazoezi, na nazungumzia uwanja wa Chuo cha Sheria kilichopo hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Sinza pale. Na ilikuwa ni katika maandalizi ya kwanza mazoezi na kuweza kumalizia mechi za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara msimu wa 19-20 kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba Yanga wanaweza kuweza kumaliza vizuri msimu huu ambao umesalia na mechi 11 ambazo Yanga wanazo mkononi na wanatakiwa kuweza kuzicheza na wanatakiwa pia kuweza kupata matokeo ya ushindi. Ligi ambayo kumbukumbu zinaonyesha kwamba ilisimamishwa ilikuwa ni tarehe 17 ya mwezi wa 3 mwaka huu 2020, na hili ni kutokana na hofu ambayo ilikuwepo ya kuenea kwa maambukizi ya virusi vya corona. Hivyo serikali kwa kushirikiana na Wizara ya Afya pamoja na shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania TFF, lakini pia kwa kushirikiana na bodi ya ligi waliamua kuweza kufanya hivyo kwa sababu serikali ndio ambayo ilitamka ama ilitoa tamko kwamba ligi zisitishwe ama ligi zisimame mpaka pale ambapo watatoa tamko, na tayari serikali ilishakwisha kutangaza kuruhusu michezo kuanza tokea Juni mosi, yani tarehe 1 ya mwezi wa 6 mwaka huu 2020, na ni baada ya kuanza kupungua kwa kasi ya maambukizi ya virusi vya corona ambavyo vinasababishwa na ugonjwa wa COVID-19 ama COVID-19 kama ambavyo imekuwa ni maarufu zaidi. Sasa mbali na mechi za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Yanga pia wanakabiliwa na kipute cha kombe la Azam, nazungumzia ile kombe la shirikisho maarufu kama FA, wakiwa wamefanikiwa kuweza kutinga katika hatua ya robo finali, na baada ya wachezaji 26 kuweza kupimwa afya kwenye uwanja huo ambako walikosekana Ali Mtoni Sonso pamoja na Deusi Kaseke ambao hao walifanyiwa vipimo pamoja na Faruku Shikalo aliyekuwepo kwao nchini Kenya, na ndiko ambako viongozi na wachezaji walipofanya pia kikao hicho cha pamoja kwa ajili ya swala hilo ama kwa ajili ya kuweza kuona kwamba mambo yatakwendaje ama mambo yanatakiwa kuweza kuwaje katika kuweza kumalizia michezo iliyosalia ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Dkt. Mshindo Msolla ambaye ni mwenyekiti wa klabu hiyo ndiye ambaye aliweza kuweza kuwaongoza ama alikuwa akiongoza kuhusiana na kikao hicho na mabosi wa GSM ambao pia walitumia saa zisizopungua 3 kuweza kuzungumza pamoja na wachezaji wao, na walizungumza kuhusiana na hilo na baadhi ya wachezaji wa Yanga ambao pia hata hivyo hawakutaka majina yao pia kuweza kuwekwa wazi. Wanasema kuwa ajenda kubwa ya kikao chao na uongozi ni juu ya mikakati ya kuhakikisha wanashinda mechi zote zilizosalia ama mechi zote ambazo zimebaki za ligi kuu bara pamoja na zile za Azam Federation Cup. Na nukuu hapa anasema kwamba tulipewa ama kwamba kwanza tumepewa somo juu ya kujikinga na corona uwanjani, lakini pia mwenyekiti ametueleza kuwa tunahitaji kushinda mechi zote 11 za ligi kuu ambazo zitatuweka katika nafasi ya pili kwenye msimamo iwapo Simba hawatapoteza mechi zao pamoja na kufika fainali ya FA. Mwenyekiti anasema kazi yetu ni kuhakikisha tunashinda mechi zote, kisha masuala mengine tuachie uongozi, kwa sababu nafasi ya kuwa mabingwa wa ligi bado iko wazi kwetu, ikiwa tu kama tutafanya wanachokitaka ama kile ambacho kinatakiwa. Alinukuliwa mmoja wa nyota kutoka kwenye kikosi cha Yanga. Na mwingine ambaye ni kipenzi cha wanayanga anasema kwamba mbali na Dkt. Mshindo Msolla, viongozi wengine ambao pia walizungumza nao akiwamo mmoja wa wakurugenzi wa GSM ambaye anahakikisha kwamba hakutakuwa na ucheleweshaji wa mishahara wala posho ambazo wanatakiwa kuweza kulipwa wachezaji ama nyota hao wa kikosi cha Yanga katika michezo mbalimbali ambayo watakuwa wanacheza. Tumeambiwa kila mechi itakayoshinda kuna fungu limetengwa, huku likiwa limeongezeka tofauti na ilivyokuwa awali, huku tukifikia hatua ya fainali katika FA kuna kiasi cha shilingi milioni 50 kuwekwa kwa ajili yetu kama tutafanikiwa kuweza kutoa ubingwa, kama tutafanikiwa kuweza kutinga katika hatua hiyo ya fainali. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilivyo, ama ndivyo mambo ambavyo yanakwenda ndani ya kikosi cha Yanga. Na labda nikukumbushe tu kwa haraka haraka michezo ambayo Yanga wamesaliwa nayo ni mchezo dhidi ya JKT Tanzania Lakini pia Yanga dhidi ya Azam Football Club, lakini Yanga dhidi ya Namungo, halafu Yanga na Ndanda, Biashara United na Yanga, Kagera Sugar na Yanga, Yanga dhidi ya Singida United, Yanga na dhidi ya Mwadui, Mtibwa Sugar dhidi ya Yanga, Lipuli Football Club dhidi ya Yanga, Mwadui dhidi ya Yanga. Hiyo ni michezo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambayo Yanga wameweza kuweza kusaliwa nayo. Kwa hiyo kwenye hiyo michezo kuna bonasi ya asilimia 30 kwa mujibu wa mambo yalivyo kwamba inaongezeka kutokea kwenye kile kiwango ambacho walikuwa wanakipata awali. Unafahamu awali ilikuwa ni milioni 10 ambazo walikuwa wanapewa, ama zile milioni 10 ambazo zilikuwa zinatoka. Kwa hiyo kwa sasa hivi maana yake ni kwamba huenda kukawa na ongezeko juu ya kile kiwango ambacho GSM walikuwa wanakitoa mwanzo na kuweza kuongeza zaidi, na hili ni katika kuweza kuongeza motisha katika kikosi hicho, lakini pia timu kuendelea kuweza kupata matokeo ya ushindi. Yako maoni ni yapi? Yaandike, alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa ukaribu zaidi. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuwa pamoja na wengine wengi ambao wanafikiwa na taarifa hizi kwa ukaribu zaidi. Pia tembelea mtandao ukurasa wetu kwa mtandao wa kijamii wa Instagram Voice Kitaa TV, tunatumia hivyo ama tunapatikana hapo. Pia unaweza kuruhusiwa kuyaacha maoni yako. Mimi unaweza kuweza kunifuata kwenye mtandao wa Instagram pamoja na Twitter, natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOY EVA. Eva itakuwa ni fresh zaidi na itakuwa ni mpango mzima.
Wape salamu.